Sadaka ya makofi kila mmoja. Patie Bwana sadaka ya makofi kila mmoja. Na tuseme amen.
Amen.
Sema amen. Salimia aliye karibu na wewe, muulize majina yake, anaitwa nani, kisha ukae. Usikae na mtu usiyemjua. Ya, salimie, muongeleshe tu, muulize unaitwa nani. Hebu mjuane kwa majina, anaitwa nani, kisha unaweza ukakaa. Sema amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Kwa jinsi ambavyo tulivyo ni kwa neema ya Mungu. Bwana apewe sifa. Mara nyingine nasemanga ya kwamba Mungu ameona vema kwa jinsi ambavyo tulivyo, tukae hivyo, tupokee na Bwana atatubariki. Asante kwa wale walioko siku ya leo, ijapokuwa ninaona percent ya watu wengi wengi sana, zaidi ya watu 30 na naona wako kanisani. Bwana apewe sifa. So utakapotoka uende upatane na rafiki yako, muulize ulikuwa wapi Jumapili. Sawa sawa. Bwana asifiwe na utabarikiwa. Nashukuru kwa sababu ya wale ambao wameshuhudia. Bwana wabariki, kwa sababu kupitia ushuhuda bado mnatujenga roho zetu, mnatupatia imani zaidi, na Bwana atawabariki. Sema amen.
Amen.
Siku ya leo niko na furaha kwa sababu ninajua ya kwamba kuna kitu ambacho kipya Mungu amekiandaa tukaweze kukipokea kwa roho zetu, kwa mawazo yetu na kwa maisha yetu. Sema amen. Na kwa hivyo ningependa ujiandae, kwa sababu kile ambacho Mungu ameniandalia, kile amenipatia ndicho nataka kukupatia.
Amen.
Nimekuwa na programu ambazo nimekuwa nikifundisha katika kanisa, na wengi wamekuwa wakipiga simu kutoka umbali kusema ya kwamba wamebarikiwa.
Amen.
Sababu wale wanatufuatilia kwa YouTube wanabarikiwa. Wale wanatufuata kwa YouTube kila wakati, every Sunday, kupokea neno ambalo tumehubiri, wameanza kuongea vitu tofauti kwa sababu ya kubarikiwa kwao. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe uliye hapa, ninashukuru Mungu sana kwa sababu kuna neema Mungu ameachilia uwepo hapa, kuna neema Mungu ameachilia usimame hapa, kuna neema Mungu ameachilia ya kukuwezesha kupokea siku baada ya nyingine kitu kipya.
Amen.
Sema amen. Leo nataka kufundisha topic fupi, na si fupi sana vile, iko na mambo mengi sana. Viko vitabu kadhaa. Ambia aliye karibu na wewe, kubali kuandaliwa kabla ya kufanya chochote.
Kubali kuandaliwa kabla ya kufanya chochote.
Mwambie tena.
Kubali kuandaliwa kabla ya kufanya chochote.
Sema amen.
Amen.
Leo nataka tuandaliwe kupokea maandalishi. Kwa sababu hii ningependa uelewe ya kwamba mtu anapokuandaa kuna sehemu ya kitu fulani anahitaji ukakipokee. Sema amen. Kwa hivyo ninaweza nikakuandaa nikwambie kutakuwepo mkutano mahali fulani. Kwa hivyo ninaandaa mawazo yako ili ukumbuke ya kwamba kuna mkutano utakuwepo. So ninakuandaa siku ya leo kabla ufike kiwango cha kufanya kazi, kabla ufike kiwango cha kufanya chochote kile, lazima uandaliwe ndio ujue kutembea na Bwana ili ukafike umbali unaohitaji kufika. Bwana apewe sifa. Hauwezi ukafika mahali bila kuandaliwa. Hauwezi ukaenda mahali pasipo kuandaliwa. Lazima nikuandae, lazima ukubali moyo wako uandaliwe, na katika hali ya kuandaliwa kwa moyo wako kuna umbali utaenda. Sema amen. Hallelujah. Sema amen. Halo, nimesikia mkiuliza mnaongeanga na ninasikia kana kwamba hatuongei. Bwana apewe sifa. Sema amen. Fungua kinywa chako uongee. Sema amen. Hallelujah. Leo inaonekana tupike chakula watu wakule, kaa kuna njaa. Bwana asifiwe sana. Kwani kumenyesha ukaingia kwa kupalilia mpaka ukachoka ama ni aje? Tunasemanga hakuna kitu inaweza ikatutenganisha na Mungu, lakini leo ninapoangalia shamba zimetutenganisha leo, kwa sababu ingekuwa si kwekwe wengi wangekuwepo, ama ni aje? Wakati wa jua kanisa ilikuwa inajaa inakosa mahali ya watu kukaa, lakini saa hii wakati wa mvua Kuna wengine wako Meru, kuna wengine wako Kirua, wengine wako Timau, kuna wengine wako Kianjai. Bwana apewe sifa. Sema amen. Lakini ni vema kujielewa. Sema amen. Ni vema kuandaliwa. So nataka tuangalie ni akina nani walikuwa Mungu alikuwa anaandaa kabla ya kufanya kitu. Mungu alikuwa ana uwezo wa kuandaa wana wa Israeli njia zao walizokuwa wakipita. Mungu alikuwa na maandalishi, alikuwa akiwatengenezea. Sema amen. Kwa hivyo nataka tuangalie jambo hili katika kitabu cha Amos.
Amen.
Amosi 4 tuanzie mstari wake 12. Katika kitabu cha Amosi. Dickson kwa haraka msomaji. Haleluya.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Amosi sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Lisikieni neno hili,
Lisikieni neno hili.
enyi ng'ombe wa Bashani.
12, basi nitakutenda. Amos 4 mstari wa 12.
Amen. Mstari wa 12. Basi nitakutenda hivi,
Basi nitakutenda hivi, ee Israeli,
e Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi,
na kwa sababu nitakutenda hii, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, ee Israeli.
ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu Mungu anataka anapoandaa Israeli, anamuonyesha ya kwamba ajiandae kabla hajakutana na yeye. Sema amen.
Amen.
Wana wa Israeli ndio wapange safari, ndio wakuwepo katika safari, walikuwa na maandalishi. Bwana alikuwa anaandaa mioyo yao, anaandaa roho zao. Lazima tukubali wapendwa, kuandaliwa kana kwamba kuna umbali tunataka kufika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama unataka kwenda mbali, lazima ukubali utengenezwe, ukubali uandaliwe, ukubali kile ambacho Mungu anataka kikakuwepo ndani ya maisha yako. Hauwezi ukatembea hivi hivi bila kuandaliwa. Wana wa Israeli wakaambiwa lazima wakubali. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu rudia huo mstari tena.
Mstari wa 12. Basi nitakutenda hivi,
Basi nitakutenda hivi, hey Israeli.
e Israeli.
Kabla awatende alikuwa anawaandaa atatenda. Sema amen.
Amen.
Kabla afanye alikuwa ameandaa mioyo yao, nitatenda hili. Sema amen. Kwa hivyo akaanza kuandaa.
Amen.
Uliza aliye karibu na wewe, lazima mwambie lazima uandaliwe.
Lazima uandaliwe.
Haleluya.
Amen.
Mwambie tena, lazima uandaliwe.
Lazima uandaliwe.
Kwa hivyo kabla ya kufanya kile anataka, akaambia Israeli nitakutenda hivi. Sema amen.
Amen.
Akaanza kuonyesha kile ambacho atawatendea. Hebu na tuendelee.
Mstari wa 13.
Hatujamaliza, tuendelee.
Samahani.
Hebu rudia hiyo tena.
Na kwa sababu nitakutenda hivi,
Na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, ee Israeli.
ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli.
Sema amen.
Amen.
Ajiweke tayari kuonana na nani?
Na Mungu wake.
Sema amen.
Amen.
Ajiweke tayari kuonana na nani?
Na Mungu wake.
Kwa hivyo ni lazima akamuandaa Israeli. Ujipange, maana mimi Mungu ninakuja kuonana na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu siku ya leo anza kujipanga, maana leo Mungu anaweza mkapatana. Haleluya.
Amen.
Anza kuandaa moyo wako, anza kuandaa mawazo yako, maana mnaweza mkakutana na Mungu leo uso kwa uso. Sema amen. Kuna kitu kitatendeka, mkutane na Mungu. Na ndio maana ninakuandaa siku ya leo ukajipange, maana kuna kitu ambacho kitafanyika. Mtapatana na Bwana, mtaonana na Bwana, mtatembea na Bwana, mtakuwa na ushirika na Bwana.
Amen. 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 Amen.
Anza kujiandaa katika maisha yako. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya.
Amen.
Akamuandaa Israeli, akamwambia anza kujipanga, maana siku ya leo ninakuja kama Mungu, tutapatana.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko akasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 13. Kwa maana angalia, yeye
Kwa maana angalia,
Samahani. Yeye aifinyizaye
Kwa maana angalia, yeye aifanyizaye milima na kuumba upepo na kumwambia mwanadamu mawazo yake, afanyaye asubuhi kuwa giza na kuwapanganya
milima na kuumba upepo na kumwambia mwanadamu mawazo yake, afanyaye asubuhi kuwa giza na kupapanganya samahani, kupakanganya mahali pa dunia palipoinuka.
na kupanganya mahali pa dunia Palipoinuka.
Bwana Mungu wa majeshi ndilo jina lake.
Bwana Mungu wa majeshi Ndilo jina lake. Patie Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye anayefanya giza inaonekana, bado yeye ndiye Mungu. Sema amen.
Amen.
Kuna kitu nataka ukatazame siku ya leo, kuandaliwa kwao. Alikuwa akiandaa mawazo yao katika safari zao. Sema amen.
Amen.
Chochote wana wa Israeli walichokifanya, walikuwa na maandalishi katika mioyo yao. Haleluya.
Amen.
Ni vema kukubali kumtazama, maana anapowaandaa na waonyesho ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi, munaenda kukutana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Na siku ya leo ninaomba maadui wakutane na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaokufanya uchelewe, ucheleweshwe vitu ambavyo unavyohitaji, naomba siku ya leo wakutane na Bwana.
Amen.
Wasikutane na wewe, wakutane na Bwana.
Yes.
Kuna watu wanachelewesha baraka zako. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu amedelay na baraka zako.
Yes.
Leo naomba akutane na Bwana.
Amen.
Kuna mtu amekataa na deni yako.
Yes.
Naomba akutane na Bwana.
Amen.
Kuna mtu amezuia maisha yako kuendelea.
Yes.
Naomba akutane na Bwana.
Amen.
Kuna maandalizi kabla ya kuanza safari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna Mungu, kuna kitu ambacho Mungu amekiandaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kabla kifanyike, anakualert kuna kitu ninaenda kukifanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakuandaa leo kile ambacho aendacho kukutendea lazima atakitenda.
Amen.
Come on.
Amen.
Naishi kwa moyo wangu, kuna mtu Mungu anatetea siku ya leo.
Amen.
Anakuandaa kwa sababu anaenda kukupigania.
Amen.
Come on.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari tena.
Mstari wa 13.
Hey, hey.
Kwa maana angalia, yeye aifanyizaye milima na kuumba upepo
Kwa maana angalia, yeye aifanyishaye milima na kuumba upepo, yeye ni Mungu. Sikiza, haleluya.
Amen.
Yeye ni Mungu anayeifanyisha kila kitu. Haleluya.
Amen.
Hata pumzi unayevuta, yeye ndiye mwenye pumzi.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Chakula unachokula, yeye ndiye mwenye chakula.
Amen.
Sauti unayotoa, yeye ndiye mwenye sauti.
Amen.
Upepo ni wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anawaandaa kwa sababu anataka kukutana na wao. Na siku ya leo, kwa maombi yako, andaa huyo mtu, maana Mungu anaenda kukutana na yeye.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilikuwa ninajua kuna mtu Mungu anaandaa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku ya Tuesday nikawa na watu hapa kutoka Naivasha. Haleluya.
Amen.
Mungu akaniandaa, akaniambia, wakati mama mmoja alitembea hapa, akaniambia kuna mtoto wao anateseka huko nchi ambaye ya Uarabuni, ako huko anateseka, amepagawa, ajijui. Mungu akaniandaa, aliponiandaa nikawaandaa. Haleluya.
Amen.
Nilipowaandaa nikawaelezea katika hali, wakafuatilia, wakakuta kile ambacho kinafanyika. Haleluya.
Amen.
Tukaomba Mungu. Haleluya.
Amen.
Na uonyeshwa vile Mungu wanga anaandaa mtu, hata kwa ndoto unaweza ukaandaliwa kukutana na Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na leo andaa mawazo yako ukutane na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilipowaandaa familia wakaanza kushughulika. Na waliposhughulika wakakuta kile nilichokisema ndicho kikiwepo. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakaandaa roho zao, mawazo yao, wakaharakisha. Sasa nami wakaniharakisha katika maombi. Pastor omba, pastor omba, tafadhali omba. Mungu akatenda muujiza. Ikawa kuna masista wa Catholic wanatoka kule Alikuwa anakaa Lebanon. Kuna wasista wanatoka huko wanakuja Kenya. Haleluya.
Amen.
Wakapatana na mtu akawaelezea, kuna watu hapa wanahitaji kurudi Kenya, hawana fare, hawana chochote, hawana mbele, hawana nyuma, tuwafanye nini? Wakasema tutawapea lifti kwa ndege. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu akatenda muujiza wa lifti ya ndege. Ah, wewe.
Amen.
Achana na wewe, ukiwa na gari hata uwezi ukapea mtu lift. Hata pikipiki huwezi ukapea mtu lift. Haleluya.
Amen.
Mungu akaandaa lifti ya ndege.
Amen.
Akawaandaa. Wakachukua ndege. Walipofika kwa uwanja wa ndege, simu zao zikafunguliwa.
Amen.
Watu wao wakaanza mawasiliano. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Walikuwepo hapo na Tuesday kushukuru Bwana na kuniletea mtu niliyeombea akakuja.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ah, Bwana apewe sifa.
Amen.
Walipokuja nikafunga ule mlango ndio tukue na kipindi cha kuongea. Baba Munene alikuja akakuta kifuli. Haleluya.
Amen.
Akafungua akaingia ndani akakuta niko na watu hapa wanne na mlango umefunguliwa. Tuko katika kusoma Biblia na kuongea. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Baada ya kumalizana na wao nikawa na mshangao. Sijui nani aliambia watu nimefungua hii mlango na niko ndani. Watu wakakuja kupanga laini hapa kuniona. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nikashangaa, nikawa na mshangao, nikajua kuna kitu hapa. Ndipo Mungu akaniandaa kwa hili neno. Haleluya.
Amen.
Akaniambia kabla ufanye chochote lazima uandaliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuna watu nimeandaa, utasimama na wao, utawaombea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ameandaliwa kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Na atainua maisha yako, atainua njia zako.
Amen.
Haijalishi amechelewa. Leo tunaenda kumwambia leta.
Amen.
Ah, katika jina la Yesu. Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaenda kumwambia achilia hizo chi zako.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu tuingie katika kitabu kingine, Mithali.
Amen.
Mithali 24 mstari wa 18.
Amen.
Kwa haraka nataka tumalize ndio tuingie kwa maombi. Kabla ufanye chochote, Bwana hakuandae.
Amen.
Mithali 20, 29 mstari wa 18.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari
18.
Mstari wa 18.
29:18.
Pasipo maono,
Pasipo maono
watu huacha kujizuia, huacha kujizuia, bali ana heri, ana heri mtu yule
watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule Aishikaye sheria.
aishikaye sheria.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe kuwa na maono.
Kuwa na maono.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu ambaye hana maono hakuna umbali anaenda, hakuna kitu anachokijua. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na unajua lazima tuwe watu wa maono. Ah, come on.
Amen.
Kama kuna kitu unahitaji kuwa kwa maono kwanza, andaa maono yako.
Amen. Amen.
Kuna mtu aliye na ndoto na maono, lakini kwa siku chache amekosa kujiandaa, maono yakampita. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wengine tunaachilia miujiza yetu tukiwa na maono, tunakosa kuzingatia maono. Hebu rudia hiyo mstari tena.
Sura, samahani, mstari wa 18. Pasipo maono
Pasipo maono watu wacha kujizuia, bali ana heri mtu yule Aishikaye sheria.
watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria.
Pasipo maono mtu wacha kujizuia, kwa sababu atajizuia nini na hana maono? Haleluya.
Amen.
Ukiwa mwenye maono unaweza ukajizuia. Haleluya.
Amen.
Maono yanaweza kukulazimisha kujizuia kutembea mahali ambapo hayataki. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa na maono ya baraka, maono ya kufungua kazi.
Amen.
Hayo maono yakikuondokea, kazi inaisha. Haleluya.
Amen.
Kazi inakuondokea, lakini ukifanyisha maono kazi.
Ile kazi ambayo utaifanyisha itaanza kuwa na matunda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Uliachilia maono yako yakabebwa na mwingine. Leo zingatia maono yako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hapa kuna mtu alinyang'anywa maono, na huyo mwenye kunyang'anya hayo maono yako anayafanyisha kazi na anayakulia, na yalikuwa maono yako, ukaenda kuongea kwa mwenye anangojea umwambie. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mengine si ya kuongea mpaka ujipange uanze. Utakapoanza, maana ni maono yako yanaanza kukupatia matunda. Ongea sasa, maana uko katika hiyo kazi. Haleluya.
Amen.
Wengine tunaongea maono yetu yanaisha. Kuna mtu anaongoja tu useme maono yako, ukisha yaongea yanakatiwa hapo kwa hapo. Huyo mwingine anaruka spidi, maana ako na huo uwezo, anaenda anafanya ile kazi kwa ile maono yako. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kabla useme maono yako, kwanza fanya, anza kufanya, kisha ongea. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pasipo kuongea unaweza ukafanya maono. Ukiongea utaachilia, hakuna kitu utafanya tena. Mstari wa 19.
Mstari wa 19. Haitoshi mtumwa kuonywa kwa maneno, maana ajapoyafahamu
Haitoshi mtumwa kuonywa kwa maneno, maana hajafahamu Ataitika.
ataitika.
Sema amen.
Amen.
Nataka turuke tena kitabu cha Luka 18 mstari wa 40. Haraka haraka nikufundishe tuingie mahali pengine. Luka 18.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18.
Mstari wa 40.
Mstari wa 40. Yesu akasimama, akaamuru aletwe kwake,
Yesu akasimama, akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia Alimuuliza.
na alipomkaribia alimuuliza. Mstari wa 41.
Sikiza, Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye anamuandaa. Sema amen.
Amen.
Yesu anaandaa huyu mtu ndiye akaweza kumjibu.
Eh.
Hangeingia kwa haraka, kwa baraka zake, kwa maono yake. Anahitaji kwanza amzungumzie kile anachohitaji.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unapohitaji kwanza, enda kwa mwenye hitaji, ongea na yeye. Sema amen.
Amen.
Kunaye mwenye hitaji lako ni nani?
Mungu.
Ah, come on.
Mungu.
Nani mwenye hitaji?
Mungu.
Nani mwenye kubeba hitaji lako?
Mungu.
Enda kwake. Wacha kung'ang'ana nao wengine, watapoteza maono yako. Haleluya.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari tena wa 40.
Yesu akamwambia, samahani.
Yesu akamwambia,
Yesu akasimama, akaamuru aletwe kwake,
Yesu akasimama, akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia Alimuuliza.
na alipomkaribia alimuuliza. Mstari wa 41. Wataka nikufanyie nini?
Wataka nikufanyie nini?
Akasema, Bwana, nipate kuona.
Akasema, Bwana, nipate kuona. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kabla aone aliandaliwa. Sema amen.
Amen.
Akamuandaa kile anachohitaji kifanyike kwake, akamwambia nataka kuona. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Kabla kifanyike, walianza kujadiliana. Kubali kuandaliwa kabla kitu kitendeke kwako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kubali kuandaliwa, kubali kuambiwa, kubali kusikiza sauti ya Bwana kabla hata hujaambia mtu yeyote maono yako. Kubali sauti ya mbingu. Sema amen.
Amen.
Hey, wakaendelea.
Mstari wa 42. Yesu akamwambia, upewe kuona, upewe kuona, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, upewe pewe kuona, Imani yako imekuponya.
Kuponya.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Kwa hivyo kabla ya kupokea uponyaji.
Amen.
Na katika hali ya mawasiliano akamwambia upate kuona, akapewa kuona tena, kwa sababu hakuwa anaona chochote. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu aliye na maono yako. Kuna mtu aliye na uponyaji wako. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu akaandaliwa akaletwa kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu, Yesu akamuuliza, kuna watu kwanza walimwandaa, wakamwambia kuna mtu tunahitaji ukutane na yeye. Sema amen.
Amen.
Akaandaliwa kwanza, huyu mtu ambaye unaenda kukutana na yeye ni mponyaji, huponya magonjwa, anaondoa mapepo, anaondoa laana, anaondoa shida. Akaandaliwa, akajua mimi kweli ni kipofu, sioni chochote, nahitaji kwenda kukutana na yeye. Sema amen.
Amen.
Alipoondoka akakuja, wakakutana. Yesu anamuuliza, unahitaji nifanye nini? Akamwambia hitaji langu ni moja Bwana. Haleluya.
Amen.
Nahitaji kuona. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naye akampatia uponyaji, akamwambia na upate kuona. Haleluya.
Amen.
Akapokea hitaji lake. Ni kwa nini amepokea? Alikuwa ameandaliwa yule wanaenda kukutana na yeye. Sema amen.
Amen.
Kubali kuandaliwa. Sema amen.
Amen.
Wana wa Israeli wakakubali waandaliwe ili wakakutane na Bwana. Wakakubali. Bwana akawaambia jiandaeni, maana mimi Bwana ninaye kukutana na nyinyi. Kubali maono yako. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kubali Bwana akuandae. Umekaa muda mrefu hakuna kitu unachokipokea. Umekaa muda mrefu unalia tu. Shida za nini? Kwa sababu haujakubali kuandaliwa. Nataka ukubali uandaliwe.
Amen.
Maandiko wakasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 43. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu.
Mara hiyo akapata kuona, akamfuata Huku akimtukuza Mungu.
Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu.
Na watu wote walipoona hayo Walimsifu Bwana. Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you Jesus.
Watu wote wakamfuata Bwana. Ni kwa nini wamefuata? Kitu ya kwanza wameona nini? Muujiza. Kuna mtu aliye na muujiza wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu aliye na muujiza wako, mwambie aachilie.
Achilia.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu aliye na muujiza wako. Kuna mtu alibeba maono yako, mwambie aachilie.
Amen.
Mwambie aachilie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari kumwambia aachilie? Amen. Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Kuna mtu ambaye amebeba maono yako.
Eh.
Kuna mtu amebeba baraka zako.
Eh.
Mwambie aachilie. Haleluya.
Amen.
Lazima iachiliwe. Hatabeba tena.
Amen.
Hataibeba tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio alibeba, aachilie. Alichukua maono yako, aachilie.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mstari wa mwisho. Ama tumefika mwisho?
Tumefika mwisho.
Okay, tuingie kwa kitabu cha Mithali tena 14 tunapomalizia. 14 mstari wa 23.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 24.
14 14 23.
Mstari wa 13. Katika kila kazi
Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo Huleta hasira tu.
mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasira tu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila kazi iko na nini? Iko na Bwana asifiwe.
Faida. Amen.
Nataka tuongee sasa. Kila kazi iko na
Faida.
Haleluya.
Amen.
Kila kazi iko na Lakini maneno ya ya midomo huleta nini?
Faida. midomo Hasara.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa nani amepoteza faida yake? Eh? Wewe ama Mungu? Wewe ndio umepoteza. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuongea kwako kwa mdomo wako umepoteza nini? Faida yako. Hebu ambia aliye karibu na wewe, wewe ndio umepoteza faida yako.
Wewe ndio umepoteza faida yako.
Ukweli ama si kweli?
Kweli.
Ah, tuongee ukweli. Sasa tunataka kuomba. Nani alipoteza faida yake? Kwa nani? Kwa nini? Kupitia nini?
Mdomo.
Kupitia Kupitia
Mdomo. mdomo.
Unaongea maneno yako mpaka yanabebwa. Mdomo wako tu, mdomo ta ta ta. Haujui ni nani unapatia. Niliwaambia ulimi ni nini?
Moto.
Biblia ilisema ulimi ni nini?
Moto.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kweli ni moto ama si moto?
Ni moto.
Unapoteza faida ama upotezi?
Unapoteza.
Haleluya.
Amen.
Jumapili iliyopita tulizungumza nini? Nataka kumaliza. Tuliongea nini? Juu ya nchi. Sema amen.
Amen.
Nchi imemilikiwa na nani? Ilikuwa imebebwa na Manabii.
manabii.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na manabii walifanya kazi gani? Maandiko walisema walifanya kazi gani? Kazi yao ilikuwa nini?
Kuzungumzia.
Kuongeza idadi ya Wajane.
wajane.
Haleluya.
Amen.
Kuongeza idadi ya wajane, manabii. Sema amen.
Amen.
Utakapokuja kujielewa na kufuata hili neno, utabarikiwa.
Amen.
Utakuwa mtu wa baraka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari tena ndio nimalize.
Mstari wa 23. Katika kila kazi,
Katika kila kazi Mna faida.
mna faida. Bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
Bali maneno ya midomo Huleta hasara tu. Badala ya baraka unaleta nini? Hasara kwa mdomo. Badala upokee baraka unaleta hasara. Lakini kila kazi iko na faida. So unaweza ukaishi kana kwamba unafanya kazi, unasema kazi yangu haina faida, kazi yangu haibarikiwi. Nani amepoteza baraka?
Mimi.
Nani?
Mimi. Wewe.
Kazi imekataa ama wewe ndio unaongea kwa mdomo unapoteza?
Wewe ndio unaongea kwa mdomo unapoteza.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huu mdomo unapoteza nini? Faida. Kila kazi iko na faida.
Amen.
Hata ya kuuza mayai iko na faida. Hata ya watermelon iko na faida.
Amen.
Hata ya machungwa iko na faida.
Amen.
Hata ya githeri iko na faida.
Amen.
Hata ya nguo iko na faida.
Amen.
Lakini inafungwa na mdomo. Hey! Hey! Unafunga kazi mwenyewe. Unapoteza kazi mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Hata kazi ya ujenzi ina faida. Ah, come on.
Amen.
Kila kazi iko na faida. Hata ya bodaboda iko na faida.
Amen.
Lakini mdomo wako unapoteza. Unatupa. Hata ya nyanya ni faida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa unalia shida shida. Lakini nani mwenye kupoteza?
Wewe mwenyewe.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kila kazi iko na faida. Unachomwa na mtungi mgongo ukibeba maji moto, uji moto. Na vikombe unaanza kuiongea, faida inatoroka, inakuacha. Unaondoa faida kwa mdomo wako mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Jana tukienda pale unachukua rada. Hii kazi yangu imeisha. Hii kazi yangu haileti. Unaendelea kuongea, bado uko hapo tu. Uko na hiyo kazi kidogo umepata. Bado unaiongea, unaiongea. Acha nitumie mzee maana hata Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Katika ile harakati ya hapa na pale, nasema hakuna faida. Sasa hiyo ameuza kitanda ya ngiri 4 na ametumia ngiri 2 kwa pale. Faida elfu ngapi? 2. Lakini haina nini? Faida. Naishi ama aishi? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukienda pale kwa mtumishi wa Mungu Kabe, amenunua taya ziko hapo. Kama ni ya 2,000, atakuwekea 2,800. Haleluya.
Amen.
Na anapokuwekea, atakwambia hata kakazi kangu akananga nini? Faida. Anaondolewa na tobo. Akananga faida. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
Acha Bwana, ukipima mkebe mbili ya tatu bado kuna nini?
Faida.
Ndio, hakuna faida. Haleluya.
Amen.
Ukiona amesimamisha gunia moja hapo, unajua itaacha faida ya pesa ngapi? Na ikiisha hiyo faida inapaswa ikuwa kwa mfuko, lakini unalia haina nini?
Faida.
Hiyo faida unaondoa kwa mdomo wako
mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hapo mstari unaofuata.
Mstari wa 24. Taji ya wenye hekima.
Taji ya wenye hekima Ni mali zao.
ni mali zao. Bali upumbavu wa wajinga.
Bali upumbavu
wa wajinga.
Wa wajinga Ni upumbavu tu.
ni upumbavu tu.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza jifanya mwerevu kumbe ni mpumbavu. Haleluya. Hebu rudia tena.
Mstari wa 24. Taji ya wenye hekima.
Taji ya wenye hekima Ambia aliye karibu nawe kuwa mwenye hekima.
ni mali zao. Kuwa mwenye hekima.
Usimwambie tena.
Kuwa mwenye hekima.
Tingize asikie.
Kuwa mwenye hekima.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Kila kazi iko na faida. Kazi ya mwenye hekima. Tuendelee. Ni nini?
Taji ya wenye hekima ni mali zao.
Ni mali yao. Kwa hivyo ukiwa na mwenye hekima, kazi yako ni mali Mali yako.
yako.
Na kama huna hekima, itakuwa mali yako. Inaweza ikawa mali ya mwingine. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kazi ya mwenye hekima ni mali yake. Kawa na mama mmoja hapa juzi akaniambia, pasi mimi nimekuja hapa kwa sababu nimenyang'anywa, nimechoka. Kamwambia, nani wanakunyang'anya? Mimi pastor, nilikuwa mtu ambaye ako na pesa sana, nimetengeneza pesa na vikundi, nimejenga ploti ikajaa na vikundi, lakini hizi vikundi mimi silipangi loni. Nafanyanga nini? Pastor, mimi niko na certificate zangu, naunda vikundi na wakodesha, wakienda wakilipa pesa wanapatia kiwango yangu. Haleluya.
Amen.
Si hiyo ilikuwa hekima yake? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akatengeneza hekima, akajenga ploti ziko na rentals, watu wanakodeshwa manyumba, na hiyo hekima na certificate zake kupea watu. Anawaunda watu 10 certificate, anaunda 10 chukua, 10 chukua, mkichukua pesa, pesa kwake. Haleluya.
Amen.
Lakini ikafika mwisho, akapea watu kama 8 hivi, wote wakamkausha. Haleluya.
Amen.
Sasa wote wamenikausha, wote wote. Nikienda kwa wako na pesa, wengine wamechukua mapesa, maelfu mamia ya pesa, lakini wamenikausha. Basi nifanye nini?
Akamwambia omba. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kazi ya mwenye hekima itafungua mawazo yake.
Amen.
Itafungua moyo wake.
Amen.
Itafungua maisha yake.
Amen.
Kuwa mwenye hekima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu hafundishangwi, lakini nawafundisha hapa. Utakuwa mwenye hekima uendelee.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wacha kuwa mpumbavu. Hebu soma hapo mwisho, usikie mpumbavu naye.
Bali upumbavu wa wajinga ni upumbavu tu.
Bali mpumbavu wa wajinga Ni mpumbavu tu. Haleluya.
Amen.
Mpumbavu ni mpumbavu tu, hana nini? Hekima. Na atanyang'anywa maana ni mpumbavu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kitabu wapatie, si mnafanya argument.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mtu kama huyo anapaswa kuwa na lawyer. Nilimwambia unapaswa kuwa uko na lawyer. Mnaenda mnaandikiana share. Ukipata hii pesa, pesa ngapi kwangu? Pesa hii chukua. Kama sio hivyo utanyang'anywa, wewe ni mpumbavu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Kwani anapaswa afanye nini ingine? Si alikuwa anakujia hekima? Alipewa ama hakupewa? Enda utafute lawyer kwa vitu zako. Ukikosa utanyang'anywa, utakuwa mpumbavu tu, zitaenda. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Hayai. Hii ni neema nawapatia, ndio mwende mkafanye ujuzi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu mstari wa mwisho.
Mstari wa 25. Shahidi wa kweli.
Shahidi wa kweli Huponya nafsi za watu.
huponya nafsi za watu. Bali atoaye uongo.
Bali atoaye ongo.
Samahani.
Uongo.
Bali atoaye uongo. Hudanganya.
Udanganya. Sema amen.
Amen.
Hebu rudia tena.
Shahidi wa kweli.
Shahidi wa kweli Huponya nafsi za watu.
huponya nafsi za watu. Bali atoaye uongo.
Bali atoaye uongo Udanganya.
hudanganya.
Na unaenda kudanganywa. Badala ya kuwa shahidi wa kweli asaidie moyo wako, anazidi kuwa nini? Moyo. Badala uinuke, bado anazidi kukua. Haleluya.
Amen.
Kila kazi iko na faida yake.
Amen.
Hiyo kazi yako iko na faida, lakini kupitia mdomo wako unaua kazi yako. Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Sifa na utukufu kwa Yesu.
26, kumcha Bwana.
Kumcha Bwana ni tumaini imara.
Ni tumaini imara.
Watoto wake watakuwa na kimbilio.
Watoto wake Watakuwa na kimbilio. Sema amen.
Amen.
Heri tumwabudu nani?
Bwana.
Kumcha Bwana kuna kupatia tumaini. Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Asante Yesu.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Hebu ndiyo mstari tena na tufunge naye.
Kumcha Bwana.
Kumcha Bwana Ni tumaini imara.
ni tumaini imara. Watoto wake.
Watoto wake Watakuwa na kimbilio.
watakuwa na kimbilio.
Sema amen.
Amen.
Wakati mambo yameharibika, kimbia hapa kwa madhabahu. Hapa ndipo pata kutetea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nahitaji hao walio na mali yenu wawatetee. Bwana awatetee.
Amen.
Haya madhabahu yawatetee.
Amen.
Wanaofunga madhabahu yawatetee.
Amen.
Waliotoroshwa madhabahu yawatetee.
Amen.
Warejee makwao.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliotoroshwa, walio mbali, madhabahu yawarejeshe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa ndipo pa kuabudu Bwana akurejeshee.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kubali kuandaliwa ndio utetewe na Bwana.
Amen.
Kila kazi iko na faida. Hata kama umeajiriwa kwa nyumba, usiogope, ina faida yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Funga mdomo. Mwambie funga mdomo.
Funga mdomo.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hautaki kumwambia, si ndio? Unamuogopa?
Hapana.
Mwambie afunge hiyo mdomo.
Funga hiyo mdomo.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Miromo ni ingwe, urekane ya miromo, wone itharimo.
Amen.
Wendelea kupanua miromo, itharimo viendelea kuura. Haleluya.
Amen.
Weta mbere kuringa miromo, miromo ite mbere ite yambi itharimo. Riu ukaina, thina gogo, thina, thina, pumbavu.
Shindwa.
Wa kujura mwanka ukethia itharimo biaku. Antu au withira gukutharimwa, kuthambi itharimo. Huu mdomo unapoteza. Huu mdomo unafunga baraka zako. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Hebu na tusimame. Simama na miguu yako. Haleluya.
Amen.
Kuna neema Bwana anataka kuachilia ndani yako.
Amen.
Leo sikuwa nataka nikupeleke kwa mambo mengi. Nataka tu kukupatia nafasi umwabudu Bwana.
Amen.
Bwana arejeshe vitu zako.
Amen.
Bwana akuandae.
Amen.
Bwana akuandalie maisha yako.
Amen.
Bwana akuandalie kile ambacho unachohitaji.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, kila kazi iko na faida.
Kila kazi iko na faida.
Si mwambie tena.
Kila kazi iko na faida.
Mwambie tena.
Kila kazi iko na faida.
Nani anahitaji faida ya kazi yake? Kazi yako unahitaji faida. Inua mkono. Haleluya. Kuna mtu aliye nayo hiyo faida, nataka umwambie Mungu, Baba, aliye na faida yangu aachilie leo. Sema amen.
Amen.
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Haleluya, heri ni jina, oh, heri ni jina. Haleluya, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, Baba, heri ni jina. Heri ni jina la Yesu. Bwana Yesu. Heri ni jina. Haleluya. Heri ni jina. Oh, la Yesu. Heri ni jina la Yesu. Heri neema. Haleluya. Heri neema. Oh, ya Yesu.